Bado niko backstage hapa naendelea kupiga mastori na baadhi ya wasanii ambao wamekuja leo hapa kwa ajili tu ya kushuhudia In Love and Money Tour, ikiwa leo ni siku ambao wanahitimisha tour yao. Lakini sio wasanii tu, kuna baadhi ya producers wengi wamehudhuria siku ya leo, na miongoni mwa producers ambao wamehudhuria niko na Abbah Process. Au ni aje mzee?
Poa poa, mambo vipi mzee?
Mzuka mwingi.
Tunashukuru Mungu niko poa.
Bwana, kwanza niambie kipi kinakusukuma leo kuja kuitazama In Love and Money Tour ikiwa inahitimishwa Dar es Salaam Next Door Arena?
Kwanza ni heshima kubwa sana kwa wasanii wawili hawa ambao ni wapenzi, lakini pia wameamua kutengeneza hela kupitia mapenzi na muziki wao. Mimi kama producer ni najifunza, kama producer au mdau wa muziki najifunza vitu vikubwa sana, kwa sababu unaona ni vitu ambavyo ukiangalia watu ambao wanathubutu ni wachache sana, lakini tunaona ndugu zetu hao wamethubutu, wamefanya na wameweza. So kwangu mimi ni mafundisho, yeah, ni elimu, ni hivyo.
Yeah. Labda kumekuwa kuna wasanii wengi, labda ukiwa kama producer sasa nikuulize, wakihofia sana kufanya vitu ambavyo wamefanya kina Vanessa right now, kwa sababu tunaona Vanessa na Jux wameungana wakaleta hatua hii hapa. Una kipi kama cha kuzungumza ukiwa kama ni producer sasa kuhusu wasanii ambao wanaamini haiwezekani, unajua kuthubutu kuanzisha tour peke yako and then ukaenda mikoa kadhaa ukafanya mabalaa kama waliofanya Vanessa na Jux?
Mimi nadhani hili liwe fundisho sasa, naona kama hivyo wanavyosema, hata mimi pia kwangu na kwa watu wote ambao wapo ndani ya muziki, hili liwe fundisho bwana. Kila kitu ambacho mimi nadhani mtu unaamua kufanya, unathubutu kufanya, kama una imani ya kweli na unajua kabisa kwamba ni kitu ambacho unaweza kufanya kama mtu yeyote ambaye anaweza kufanya, unafanya, kwa sababu kama umeweza msanii kama ameweza kufanya hits au sio bwana, zimetoka zimefanya vizuri ndani pengine na nje ya nchi, kwa nini usithubutu kuandaa kitu kama hichi? Kwa sababu mimi nadhani yote ni katika hatua za kujitambua. Sasa unajua msanii sio tu kuimba, uimbe utoe tu ngoma, lakini pia hii ni hatua ya kujitambua na kuelewa kwamba unachokifanya kina impact gani kwenye jamii. Inabidi uandae vitu kama hivi ili sasa uone kwamba unachokifanya kina ukubwa gani katika jamii yako, sio? Lakini pia wewe kama wewe una impact au una uwezo gani katika kuandaa vitu ambavyo unaamini unaweza kuvifanya. So mimi nadhani hili ndio fundisho kubwa sana kwa wasanii wote.
Yeah. Ni nyimbo gani labda leo usubiri, yani una hamu sana kuona ikiwa wanaifanyia performance kwenye stage siku ya leo?
Mimi napenda sana nyimbo ya Jux, zote napenda akiwa anafanya performance, lakini napenda Fimbo, napenda Tasubiri, napenda nyimbo nyingi kutoka kwake, lakini pia kwa Vanessa napenda sana Kisela, napenda sana Kisela, napenda sana nyimbo nyingine pia. Yeah.
Haina noma, najua umefanya mabalaa makubwa sana, miongoni mwa wasanii ambao waliwatengeneza wakawika sana, Darassa ni miongoni mwao. Nadhani umekuwa ukiulizwa sana kila kwenye interviews nyingi ambazo unafanya, Darassa, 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 Darassa. Labda leo kupitia SNS, wana SNS nataka kufahamu mara ya mwisho unawasiliana na Darassa ni lini?
Kama lisaa limepita.
Sawa.
Yeah.
Na Darassa yuko Bongo au yuko nje?
Yuko Bongo. Yuko Bongo hapa.
Mchimbia wapi mzee?
Yupo kwake tu Darassa. Yupo kwake tu. Yeah.
Plan ya project labda, kwa sababu najua mlikuwa ni watu ambao mko karibu, so kwa sababu amepiga kimya sana mzee, watu mpaka wanaanza kutoa jamaa anatumia madawa na nini, mitikasi kama hizo zimezuka sana hizo mzee. Wewe kama mshikaji wake wa karibu, kama producer wake ambao umeshafanya naye kazi, una kipi cha kumzungumzia Darassa?
Na mimi nadhani ukimya usichukuliwe vibaya. Unajua sometimes hata mimi producer leo nikiona nina sababu ya kupumzika, kwa sababu unajua hivi ni vichwa, hivi sio mashine, hivi ni vichwa. Sometimes unaweza kupumzika ili ujiandae katika ujio wako mkubwa. Unajua mtu kama Darassa kashafanya vitu vikubwa, tumeona, unajua kashafanya vitu vikubwa sana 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 sana. So mimi nadhani ni mtu ambaye anaweza kawa na kila sababu pia ya kukaa na kujipanga upya na kufanya vitu vikubwa zaidi, yani labda kama kuji upgrade hivi, kwa sababu alivyovifanya ni vikubwa na sisi tunajua. Kwa hiyo ili ku maintain ile status, ili ku maintain yeye, sometimes kupumzika sio kitu kibaya kwake nadhani. Yeah, ni moja tu pengine labda mipango ambayo ipo katika njia ya kumweka yeye kuwa sawa zaidi. Unajua inabidi hata akirudi sisi wote tuone kwamba kulikuwa na sababu yeye kukaa kimya. So mimi nadhani hivyo, kwa sababu pia kuna maisha mengine nje ya muziki bro.
Yeah.
Yeah.
Nice. Ukiachana na Darassa, nafahamu way back umekuwa una ushikaji sana na Richard Mavoko, na kuna katikati mkaja mkatofautiana nini, mwisho siku mkaja mkaweka fresh, mambo yakaendelea, mshafanya kazi kibao ambazo zimefanya vizuri. Before Mavoko hajaingia WCB alikuwa mchizi wako, na natumaini vile vile baada ya kuingia WCB alikuwa mchizi wako. Kuna stories zinazoendelea hapa katikati kwamba Mavoko hayupo WCB na nini. Wewe nadhani unawasiliana sana na Mavoko na ni miongoni mwa watu ambao ni walengo wanapaswa kuulizwa sana kuhusiana na Richard Mavoko.
Unafahamu chochote kuhusiana na kinachoendelea kati ya Mavoko na WCB?
Katika swala hili hapa mimi nipo kama mshabiki tu. Nipo kama wewe, kama watu wengine ambao wanaweza kusikia. Yaani sijui chochote, mimi nasikia tu kwamba kuna mtafaruku, kuna moja, kuna mbili. Lakini mimi nipo tu kama msikilizaji. Yaani sina taarifa, I mean, kamili ambazo zimenifikia na kuna kuambiwa kwamba hayupo pale au yupo au la. Sasa mimi kama wewe tu, sijui chochote kiukweli. Yaani kama ningekuwa najua ningesema, kwa sababu nina kila sababu ya kuongea, lakini sasa hivi siwezi kudanganya, sijui.
Labda ni vitu gani Mavoko ambaye anaweza kushare kwako na vitu gani hawezi kushare?
Mavoko na share vitu vingi vingi, lakini sio kila mtu, sio kila kitu mtu anaweza kumshirikisha, unajua eh? Japokuwa vitu vyake vingi na share naye, lakini sio kila kitu tunawasiliana na kuambizana kwamba bana hivi. Unaona kitu kama hichi. Mimi siwezi kutoka from nowhere nikamfuata Mavoko kwa sababu hili ni swala la maisha, unajua.
Yeah, I know.
Hapa tuongelee swala la muziki tena, hapa tuongelee swala la maisha
Nimekuuliza kwa sababu wewe ni mwanae sana, mwanangu kitambo sana najua.
kabisa. Kwa hiyo mimi kiukweli yani sijapata nafasi ya kukaa na kupiga naye story kumuuliza vipi vipi, kwa sababu nina kama mwezi tangia, nadhani kama mwezi hivi sijaonana naye. Yeah, lakini nadhani nitapata nafasi ya kumuuliza
Eh?
tukishakaa sawa, lakini sasa hivi yeah.
Haina noma mwanangu. Maangamizi gani mwingine anafuata kwa sababu tunaamini mzee ni mzee wa kuachia mahit back to back. Nini sasa kinafuata sasa hivi?
Sasa hivi ninazo ngoma nyingi, kama mimi mwenyewe na ngoma yangu nimeachia, nadhani watu wanaijua. Memba na Chombo ya Fundi, ni memba na Mensen Selector na Mario. Ni ngoma ambayo tayari nishachia video, ipo kwenye YouTube. Unaona bana. Pia ninazo collabo za watu wa nje ya nchi, yani watu Kenya, nimeshirikiana, nimefanya collaboration na watu wa Kenya, Uganda, Nigeria. Yeah, so mimi nadhani watu wategemee, sio collab tu kwamba nimeimba. No, collab nyingine mimi kama producer, kuna producer wengine nimeshirikiana nao, tumefanya kitu, tumefanya vitu wasanii wa huko. So mimi nadhani yeah, wasubirie vitu vikubwa.
Haina noma mzee.
Yeah, asante sana.
One love.
Bye, poa poa.
Naam, nilikuwa nazungumza na Abbah, process imemchanganya mpaka anaanza kuniita Darassa. Ni washikaji sana mpaka anaanza kuchanganya majina. Huyu ni mshikaji sana wa Darassa na Rich Mavoko, naye amekuja leo kushuhudia hitimisho la In Love and Money Tour. Mimi naitwa Chris Favors. Bado niko backstage hapa hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.